Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Dhalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah. Wa man 'ada fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi as-sadaqati wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Innal ladhina amanu wa amilu salihati wa aqamu as-salata wa atau az-zakata lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin. Fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulih. Wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wa la tuzlamun. Wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Tuliishia katika darasa yetu iliyopita kwenye aya nambari 275. Leo tunaendelea na aya ifuatayo ya 276. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqati. Allah huiviza mali iliyotolewa riba na huikuza mali iliyotolewa sadaka. Ni kinyume na mtu anavyoona. Anaona akichukua pato la riba anaongeza kwenye mali yake, kumbe ndo inapungua. Na mtu huona akitoa sadaka ndo anapunguza kwenye mali yake, kumbe Allah humuongezea kwa njia ambazo yeye hajui. Mali yake inalindwa na inaongezwa. Kwa hiyo mali inayofanyiwa miamala ya riba inapoteza baraka, inapungua thamani yake, na mali ambayo mwenyewe huitolea sadaka anailinda mali yake na inakuwa. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ndo anayejua, nyinyi hamjui kitu. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqati wallahu la yuhibbu kulla kafarin athimin. Maana ya aya ni kwamba yudhhibu ri'ahu wa yamhu khairahu, mali ambayo mwenyewe ana miamala ya riba Allah huiondolea baraka yake na kheri katika mali hiyo hufutwa, inakuwa ni mali ambayo haina kheri. Wa in kana ziyadatun fi dhahiri, ijapokuwa kwa dhahiri, kwa mtazamo wa akili ya binadamu huona ndo imeongezeka. Nimempa milioni karejesha 1,500,000 au 1,250,000. Kwa hiyo milioni 1 imezaa mwenyewe anavyoona, lakini kwa sababu ni muamala wa riba, Allah huifutia baraka yake, inavia hiyo mali. Wayukthiru sadaqati, na Allah huiongeza mali inayotolewa sadaka. Wayunammiha au wayunmiha, yunammiha huwa anaikuza, inaongezeka. We unatoa, lakini kile ulichotoa kinakuza mali yako na kinailinda mali yako. Wa in kanat naqisan fi shahid, ijapokuwa kwa anayeshuhudia, kwa mchunguzi huona pana upungufu, maana zilikuwa 100 nimetoa jero, kwa hiyo zimebaki 95, anaona pamepungua. Lakini mbele ya Allah hii iliyotolewa sadaka inakuwa imehifadhiwa na inakuzwa, inalelewa, inakuwa. Ile iliyofanyiwa muamala wa riba inafifia na inapoteza thamani yake. Wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim. Haya ni maagizo ya Allah Mola wenu. Kitendo cha kuyapuuza tu peke yake ni kosa, lina gharama kwenu. Wallahu, na yeye Allah, la yuhibbu kulla kafarin, hampendi mtu mpinzani anayepingana naye. We ukipingana na Allah, Allah hakupendi. Ukimkufuru anakuchukia. Inafahamika hiyo lugha, eh? Wewe ukimkufuru yeye anakuchukia, hakupendi. Anapenda kwamba ukiri wewe ni kiumbe wake, akitoa agizo lake unyenyekee, utii, ndo anachopenda. In takfuru, kwenye suratu Az-Zumar Allah amesema in takfuru, ikiwa mtakufuru ninavyoagiza mimi nyie hamtaki, fa inna Allaha ghaniyun ankum, hiyo haidhuru chochote upande wa Allah. Yani nyinyi kumkufuru yeye hamumpunguzii kitu, kwa sababu fa inna Allaha ghaniyun ankum, Allah ni mkwasi, hanufaiki na chochote mnachokifanya nyinyi. Sio kwamba akikwambieni mtoe yeye anapata faida, hapana. Ghaniyun ankum, ni mkwasi, hanufaiki na chochote katika mnavyofanya nyinyi. Sio kwamba mkamwabudu sana labda yeye anatajirika au ananufaika au ananeemeka. Hapana, alichoagiza mfanye ni kwa faida yenu wenyewe. Wa in tashkuru, lakini mkishukuru kwamba kaagiza mnatenda, karaghibisha jambo mmehamasika, mkaonyesha shukurani, yardahu lakum, hili ndo analoridhika nalo kwenu, kama alivyosema waraditu lakumul islama dina, nitaridhika nanyi mtakapokwenda mwendo wa Uislamu. Kama Uislamu mtachagua ndo iwe dini yenu, hapo ndo ninaridhika na nyinyi. Ukiishi nje ya Uislamu huna radhi yake, hajaridhika Allah. Kwa hiyo kasema intakfuru, kama mtakufuru nyote kufuruni, hiyo haimpunguzii kitu yeye Allah. Fa inna Allaha ghaniyun ankum, Allah ni mkwasi kutokana na mnavyofanya nyinyi, hahitaji kitu, hanufaiki na kitu. Wa in tashkuru, kama mtaonyesha shukurani mkafata utaratibu, yardahu lakum, hili ndo analoridhika nalo kwenu. Kaumba viumbe, anapenda kuona viumbe alivyoumba vinamfahamu, vinamtambua, vinaamiliana naye. Lakini baada ya kuumbwa mkajiona nyinyi ndo mko mbele, yeye hana maana, hii anachukia. Nani anakataa kwamba yeye ni makhluku kaumbwa? Na kwa nini asiwe na mahusiano na muumba wake? Inakera, anachukia Allah aliyeumba, anachukia kuona kiumbe wake kajitia hamnazo, kakatisha mahusiano, mawasiliano na muumba wake, anachukia. Kwa hiyo kamalizia aya kwa kusema haya maagizo katoa yeye, fanyeni hivi. Anayepinga maagizo haya yani ndo kakufuru. Wallahu la yuhibbu kulla kafarin. Hiyo kafarin yani sighatul mubalagha, ni msisitizo kwamba huyu jamaa tabia yake, maisha anayoishi hapa duniani, tabia yake yeye ni mpingaji, mpingaji tu, ya Mungu hayataki. Allah hampendi mtu kama huyo, anamchukia. Athimin, anayoyafanya yote ni makosa, kwa hiyo anapata dhambi. Hampendi mtu ambaye anayoagizwa kapinga, hataki, anayoyafanya yeye ni makosa, ni dhambi. Sasa wewe kiumbe unaishije ishije hapa duniani? Unaishi mwenyewe kwa raha zako, unafanya yale ambayo moyo wako unapenda, lakini muumba wako kakasirika na wewe, kakuchukia. Kwa hiyo haya ni maagizo yake, yani mutekeleze hivi anavyotaka. Muamala huu hautaki, msifanye. Mkipinga hiyo tabia yeye hapendi, hampendi kila mtu mwenye kupinga pinga, na anapofanya yake anayoyapenda yanakuwa ni makosa. Kwa hiyo anafanya ithmi, dhambi. Kwa hiyo yeye anayefanya dhambi anakuwa athimun, ni mtendaji wa dhambi. Maisha yake yote ni kupingana na muumba wake, na anayoyafanya ni makosa yanayompatisha dhambi, anakuwa hapendezi. Kwa hiyo jipendekeze upendwe. Apendwaye hujipendekeza. Kwa hiyo jipendekeze upendwe. Yani la yuhibbu Llahu kullu kafuri alqalbi, Allah hampendi mtu yoyote ambaye ana moyo wa kukataa kataa tu, kila analoelekezwa halikubali, hakulipenda. Yani kaumbwa kaandaliwa vizuri, baada ya kusha kukamilika anajiona yuko huru kufanya analotaka yeye, si aliyemtengeneza. Kwa hiyo kafurul qalbi, moyo wake ni moyo mpinzani, anapinga, hataki kila analopangiwa, anataka afanye analopanga mwenyewe, maana ana uwezo wa kupanga. Sasa sikatimia, ana akili, kwa hiyo anataka atumie akili yake. Baada ya kuumbwa akapewa hiyo akili, akili ndio inamtosha kumwendesha yeye, afanye anavyotaka, anavyopanga. Mtu kama huyo Allah hampendi, si mtu mzuri. Athimul qawli wal fi'li, maneno yake anayoongea ni dhambi na matendo yake anayotenda ni dhambi, maana yanakiuka utaratibu. Kwa hiyo anafanya makosa, na akifanya makosa anawekewa alama ya dhambi, sio thawabu. Thawabu ukipatia ukafanya ndivyo linaloridhisha, na kinyume chake ni dhambi. Kwa hiyo ukawa na tabia ya kupingapinga unayoelekezwa na unayoyapenda wewe unayoyafanya ni makosa, hayakubaliwi. Wewe hupendezi kwa Allah, anakuchukia. Kwa hiyo somo la hapa anakataza miamala ya riba. Waumini wote watakubali kukatazwa, watatekeleza maagizo ya aya hii, lakini wale ambao watakufuru hawamdhuru Allah chochote, hawampunguzii kitu, lakini Allah hawapendi. Kwa hiyo natija ya kukufuru kwao itawadhuru wenyewe tu. Hawamdhuru Allah chochote, watajidhuru wenyewe tu, maana matokeo ya kukufuru na kutenda dhambi watakuja kuyashuhudia wenyewe siku ya malipo. Wa fil ayati taghlidhun fi amri riba, aya hii imeongea lugha ya ukali kupitiliza kuhusiana na muamala wa riba. Wa idhanun bi annahu min fi'li al-kuffari, aya jinsi ilivyo inatutangazia kwamba muamala huu ni katika vitendo vya makafiri, watu wapinzani wa amri za Mola wao aliyewaumba, ndo makafiri. Kaamrishwa hivi hataki, anafanya anavyotaka yeye kwa akili yake, na mwingine wala hafanyi kwa akili yake, anatumia akili ya mwingine. Anaamrishwa na anakatazwa na kiumbe mwenziwe, anatekeleza vizuri amri za kiumbe. Hamfahamu muumba wake wala hazijui amri zake wala makatazo yake. Yupo duniani binadamu kamili, lakini anamwabudu kiumbe mwenziwe. Kiumbe mwenziwe akimwamrisha anatekeleza, akimkataza anakatazika, akimuonya anaonyeka. Kiumbe mwenziwe, Mola wake hamfahamu na hafanyi hayo kwa Mola wake. Huyu si mtu mzuri, hapendezi. Thumma qala taala, kisha akasema Allah mtukufu, madihan almu'minina almutiina, amesema kwenye aya ifuatayo akiwasifu waumini watiifu, wale ambao wakiagizwa jambo wanatii. Qala taala madihan almu'minina almutiina amrahu, Allah amesema kuwasifia waumini, waumini ambao akitoa amri yake wanatii. Tunamwomba Allah atujalie nasi tuwe ni miongoni mwa hao.
Fi iqamati sala wa itai zaka, wanakuwa wako makini kwenye kusimamisha swala zao, yani kutunza vizuri swala zao, na wanakuwa wako makini kwenye suala zima la utoaji wa zaka. Wanahangaika kuchuma, wanapata pato lao la halali. Kwenye pato lao la halali wanaambiwa muna hisa maalum watoe kwa ajili ya wahitaji masikini. Ndio waumini waambiwa wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum. Waumini wanajua kwenye machumi yao wanayochuma, mali wanazomiliki, mumeainishwa fungu maalumu, haki maalumu kwa ajili ya masikini, sawa sawa kama wanaomba au hawaombi. Hiyo ni zaka ya wajibu. Kwa hiyo unachuma chumo lako la halali, unahangaika vya kutosha, lakini unaambiwa utafute vilivyopo ardhini halalan tayyiba. Unachomiliki kikifikia nisab, kikipitiwa na hauli, unatakiwa hilo fungu maalumu ulitoe. Ni agizo la muumba wako, litoe, ulipeleke panapostahiki. Hiyo ni ibada unaabudu, na hiyo ni taa, unamtii aliyekuagiza ufanye hivyo. Kwa hiyo wenye kufanya hivyo Allah anawasifu, anawapenda waumini watiifu. Amesema innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika ya wale ambao wameamini maagizo ya kitabu na mafunzo ya Mtume, halafu wakayatia kwenye utendaji. Kuamini ni jambo moja na practice ni jambo jingine. Kwa hiyo wameamini halafu wakapractice kile walichoamini kwa vitendo, ndo alladhina amanu wa amilu salihati wa aqamu salata wa atau zakata. Na kwenye ibada za vitendo hizi wako vizuri sana, swala zao ziko vizuri, wanatekeleza perfectly, na zoezi zima la kiuchumi basi wanafanya muamala wa zaka vizuri perfectly. Wameamini na wanatenda, wanatunza swala zao vizuri na wanafanya vizuri muamala wa zaka. Mali zao wanazomiliki wanazitakasa kwa kutoa zaka, na wanafanya hivyo kama ni ibada kwa ajili ya kutafuta radhi ya Mola wao, ambaye kuna siku mbele yake watasimamishwa, kuhesabiwa na kulipwa. Innal ladhina saddaqu billahi, hakika waliosadiki maagizo yaliyotoka kwa Allah, waamilu salihati, na maisha yao wanayoishi duniani wanatenda mambo mema yale walioagizwa. Allati min jumlatiha, mambo mema katika jumla ya mambo mema, iqamatu salati wa itau zaka, ni kuswali swala zao vizuri kwa ajili ya Allah, na kwenye masala ya miamala ya mali wanazitolea mali zao zaka. Wanaswali kwa ajili ya Allah na mali zao wanazitakasa kwa kutoa haki maalum kwa ajili ya Allah. Wanaofanya hivi, lahum ajruhum inda rabbihim, hawa ndio ambao wanachokifanya leo wataukuta ujira wao mbele ya Mola wao. Wengine wanafanya mengi, anachuma chumo lake, anasaidia watu, mwenyewe anaita misaada ya kibinadamu, lakini hamaanishi kwa kufanya vile ndo anafanya ibada. Wako watu wa makafiri, lakini wanafanya mambo ya kheri, mengine yameagizwa kwenye dini, wanajali wanyonge, wanasaidia maskini, lakini si kwa ajili ya Allah. Sasa kuna waumini na baada ya imani yao wana practice walichoagizwa, hawa ndo wanayoyafanya yanakuwa ni ibada. Mtu kama si muumini, hata akipractice yale yaliyoagizwa, yeye haambiwi anaabudu, anachokifanya kinakuwa ni useless, good for nothing. Sharti ya kusihi kwa amali ya mtu na idhaminiwe malipo, kwanza mwenyewe awe ni mu'min. Thumma kana min alladhina amanu watawasau bisabri watawasau bilmarhama. Huyo anayefanya amali njema, sharti kwanza mwenyewe awe ni muumini, tena asiwe peke yake peke yake, ajumuike pamoja na watu wanaoamrishana mema na kukatazana mabaya, wakahusiana kuishi maisha ya dini na wakahusiana kuoneana huruma.
Huyu ndo amali zake zinakuwa ni ibada na atanufaika nazo akirudi. Ndo hapa Allah akasisitiza wanaofanya kwa ajili yake, lahum ajruhum inda rabbihim, ujira wao upo tu mbele ya Mola wao, haupotei. Wanachokifanya leo kwenye dunia hii, hiyo ni rasilimali yao muhimu itakayokwenda kuwanufaisha kwenye maisha yajayo. Hata kama watayafanya haya wasio imani, hayatowasaidia kwenye maisha yajayo. Ieleweke vizuri. Allah kazungumza kwa taukidi, kasema innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika ya walioamini na ikathibiti imani yao kwenye matendo yao, wanafanya mema. Wa aqamu salata wa atau zakata, wakawa wanatunza swala zao vizuri vile wakiswali, na halafu wanafanya amali ya zaka kwenye mali zao. Lahum ajruhum inda rabbihim, hawa ndo ambao ujira wao wataukuta, upo ujira wao mbele ya Mola wao. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, na kwenye maisha yajayo hakuna litakalotia hofu kwao wala litakalowapa huzuni. Wanakwenda kwenye vizingiti vinavyofuata maisha ya barzakhi na yanayofuata huko mbele, hakuna litakalowapa hofu wala litakalowapa huzuni. Wanakwenda huko with full confidence. Kila linalotokea katika maisha ya akhera, muumini analielewa kwa sababu keshasoma na alijitahidi kuchukua tahadhari, kafanya maandalizi mapema. Kwa hiyo vituko vyote vinavyofuata baada ya maisha haya, baada ya mauti, muumini hasumbuki navyo kwa sababu alishajiandaa. Wale wanaojitia hamnazo, hawaamini na wakifanya hawafanyi vyema, wale ndo watakaosumbuka na yote yatakayojiri huko baadaye. Sio muumini aliyefanya mema. Muumini aliyefanya mema, amali yake ndo dira inamuongoza, haendi kujuta, hapatwi na woga, wala hasikitiki wala hahuzuniki, kwa sababu alijiandaa. Muumini anaishi maisha yake ya leo duniani, lakini anajiandaa na yajayo ya akhera. Kafiri ndo haamini akhera, anaona dunia ndo hii hii, kwa hiyo anafanya kwa ajili ya dunia yake. Ikesha dunia na yeye kishamalizika. Imefahamika hiyo eh? Alladhina saddaqu billahi wa amalu salihati, wale waliomsadiki Allah na wakafanya matendo mema. Allati min jumlatiha iqamatu salati wa itau zaka, matendo mema katika jumla yake makubwa yao ni kusimamisha swala, yani kuswali swala zao vizuri. Akisimama mtu anajua nimesimama sasa hivi mbele ya Mola wangu, naongea naye, anahifadhi zoezi zima la swala yake. Wa itai zaka, na masala yake ya machumi, umiliki na matumizi anayafanya kwa mujibu wa mwongozo aliopewa. Huyu lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Lahum thawabuhum alkamil, lahum thawabuhum alkamil fil janna, watakuta malipo yao kamili peponi. Kile alichokifanya hapa duniani kwa kukitanguliza ili kimfae baadaye, atakwenda kunufaika nacho kwenye maisha yake ya milele peponi. Wala yakhafuna yauma alfazai alakbari, wala watu hawa hawatakuwa na woga siku ya mfadhaiko mkubwa. Yanayokuja huko mbele magumu yanatisha. Waumini hawatishiki wala hawatoona huo ugumu, kwa sababu walichokifanya hapa ni maandalizi, walishajiandaa, walitengeneza mazingira ya kujiweka kwenye safe side. Waumini wanaotenda mema, la yakhafuna yauma alfazai alakbari, hawatakuwa na aina yoyote ya hofu siku ya mfadhaiko mkubwa. Wala yahzanuna ala ma fatahum fi dunya, wala hawatahuzunika kwa kile kilichowafutu kwenye dunia yao.
Kwamba nilikuwa nina mali mie, mali yangu imepotea, inageleka mali yangu. Hajuti. Mefahamiana? Hana huzuni wala hana woga. La yakhafuna yauma alfazai akbar, hawatakwenda kuwa na woga siku ya mfadhaiko mkubwa. Wala yahzanuna ala ma fatahum fi dunya, wala hawendi kuhuzunika kwa yale yaliyowafutu katika dunia yao. Wengine dunia imewapa uso, akhira hawaitazami zaidi ya dunia yao. Siku ya mfadhaiko mkubwa ndo wale watakaokwenda kunung'unika, kulalamika, wakasema ma aghna anni malia, mali yangu haikunisaidia leo chochote. Na aliyekuwa na madaraka duniani atasema halaka anni sultania, pawa yote niliyokuwa nayo duniani, nguvu yangu ya kiutawala leo hapa hainisaidii. Ukisema mali nobe, mali wewe ukifa huendi nayo, hata ukizikwa nayo ndo inaishia tu pale pale kaburini, huna mahusiano nayo tena. Kama iko waliorithi watu watarithi watu, wasioipata watu kurithi atarithi mwenyewe Allah, kwa sababu anasema inna nahnu narithul arda wa man alaiha wa ilaina yurjaun. Jivunieni dunia, ikudanganyeni, chezeni, hatimaye kila kitu kitatoweka hapa. Mimi ndo nitairithi ardhi yenyewe, na mimi ndo nitawarithi hawa wanaosumbuka na ardhi, wanaoipapatikia ardhi. Yani man alaiha ndo sisi tulio juu ya ardhi. Kila kitu tunasema chetu, bahari yetu tatu tunapigana hivyo, kaingilia mipaka yetu kwenye bahari kuu na hivi na hivi yetu, bahari yetu, bahari yetu, anga yetu. Watu wanatungua huko, ndege imepita kwenye anga letu, hatuna taarifa. Kila kitu chenu tu nyinyi, bahari yetu, anga letu, ardhi yetu, mbuga zetu. Na mwingine anasema wananchi wetu, yani sie sote wake. This is too much, more than enough. Kila kitu binadamu anasema changu, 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 chetu, chetu, chetu. Sasa Allah anasema inna nahnu narithul arda, kuna siku sisi ndo tutairithi hii ardhi. Hao walioimiliki wenye vyao hawatokuwepo tena na hawana chao. Wamana alaiha, na hao waliopo juu ya ardhi tunawarithi sisi, ni mali yetu, yani ni mali ya Allah. Wa ilaina yurjaun, leo wako hapo wanajisikia wako huru, lakini kuna siku wote watarudi kwetu, ni wetu, tunawamiliki. Na yeye Allah anasema nyie ni wake, japo mnamkataa, hamumtambui, mnajiona mna akili, mko huru, lakini kumbuka siku ulipozaliwa hiyo akili ulikuwa unayo? Nani aliyekufanya ukawa na akili? Leo msomi, lakini ulipozaliwa ulikuwa angalau unajua A, E, I, O, U. Hata uko kusema ulikuwa unajua ulipokuja hapa. Vyote umepewa, aliyekupa leo humtambui. Umekuja hapa uchi, huna nguo, siku hizi unajua kutinga pamba za gharama. Basi hata aliyekuwezesha humfahamu. Kuna siku unarudi kwake, kuna masuala mengi atakuuliza na utalazimika ujibu yote. Kwa hiyo watakaotenda mema wakafuata utaratibu, katika yajayo huko hakuna litakalowatisha likawapa hofu, na katika walioyapoteza hakuna litakalowahuzunisha kwamba mimi nilikuwa na hichi sasa sinacho. Muumini anajua hapa hana chake, anafanya mambo yake kwa kufuata utaratibu. Kwa hiyo anajiandaa na mazingira ambayo atakuwa ni muhitaji zaidi kuliko alivyo hivi sasa muhitaji. Hatakuwa na hofu kwa sababu alijiandaa, na hatakuwa na huzuni kwa vile alivyoviacha katika dunia yake, kwa sababu alivitumia vizuri, kanufaika navyo hapa duniani, na anakokwenda keshaandaa maandalizi, anakwenda kunufaika navyo vile vile. Ya ayyuhalladhina amanu, aya inayofuata, enyi waumini, Ittaqullaha, mcheni Allah. Siku zote na mara nyingi tunasema hili neno ittaqullaha, mcheni Allah, manake muogopeni Allah. Attaqwa ni kutokana na neno alwiqaya. Wiqaya manake ni kinga au ngao. Mmekabiliwa na hasara kubwa, mmekabiliwa na hatari nyingi. Kwa hiyo hebu chukueni tahadhari, mujikinge mapema tangu mko hapa, mujikinge na shari mtakazokutana nazo mbele yake. Kwake si mnarudi? Ukenda vibaya huko kuna mambo huyamudu wewe, jikinge mapema na shari za huko. Kwa hiyo takwa Allah ni wewe kuchukua tahadhari, ukajiweka katika mazingira salama. Siku ukikutana na Mola wako usiende kukutana naye kakukasirikia. Ndio hicho tu takwa Allah. Ishi utakavyoishi, upite kwenye taratibu ambazo una ridhaa ya Allah, Allah karidhika nawe. Usije ukawa kama wao wanasema sina radhi nao ninawachukia. Ishi vizuri akupende, ukienda kwake unaenda salama. Hiyo ndo takwa Allah. Fata anavyotaka, sio unavyotaka wewe. Usimlazimishe yeye afate unavyopenda wewe. Wewe acha ya kwako unayoyapenda, fata alilokupangia. Lazima ukiri mimi ni makhluk, nimeumbwa, na lazima umfahamu muumba wako ni nani, na lazima uwe na muamala mzuri baina yako na yeye. Hiyo ndo takwa Allah. Kwa hiyo anasisitiza, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha, ishini maisha ya kutahadhari na adhabu au ghadhabu za Allah, mcheni Allah. Wadharu ma baqiya minar riba, achaneni na kilichobaki au kilichozidi kwenye riba, achaneni nacho. In kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini kweli. Hapa kuna jambo muhimu la kujifunza. Aya imewaita waumini, haijasema ya ayuhannas. Nidaa ikaanza ya ayuhannas, ujumbe unaofuata unawahusu watu wote, waumini na makafiri. Lakini hapa kuna addressed speech, kuna neno lililopewa anwani, wameainishiwa watu maalumu, ya ayuhalladhina amanu, enyi mulioamini. Wanasemezwa waumini, wale wanaomtambua Allah, wanajua amri zake, wanajua makatazo yake, wanajua kuna maisha baada ya haya, wanajua Allah kaleta kitabu, wanajua kila kitu, ndo waumini. Kwa hiyo kawaita waumini, akawaagiza jambo. Jambo aliloagiza, ittaqullaha, mcheni Mungu, mcheni Allah, chukueni tahadhari. Wadharu ma baqiya minar riba, haya mabaki ya madeni yenu ya riba achaneni nayo. Mabaki kwenye madeni yenu yenye miamala ya riba achaneni nayo. In kuntum mu'minin, kama mnajinasibisha na imani, kama ni waumini kweli, kuanzia leo, kuanzia sasa, achaneni na riba. Kuna sababu ilitokea iliyopelekea aya hii kushushwa. Shekhe katuwekea hapa, anasema sababu nuzuli hadhihi alayati, sababu iliyopelekea kuteremshwa aya hii, kana libani Amru min Thaqifin duyunu riba ala bani al-Mughira. Kuna familia ya Amru, Banu Amru, kwenye kabila la Banu Thaqif. Familia hii ilikuwa ina madeni ambayo mikataba yake ni miamala ya riba. Yani kabla ya kuteremshwa aya za kukataza riba, hii miamala ilikuwepo huko kwenye ujahilia, na watu walishakuwa na mikataba yao, wameamiliana kwa riba, wanasubiri walipwe. Zikaja zikashuka aya za kukataza riba, lakini watu mikataba yao wanayo. Tumewakopesha watu wa kabila fulani au watu wa jimbo fulani mali yenye thamani ya kiasi fulani na riba kiasi fulani. Walikuwa wazuri kwa kuandikiana mikataba tu, mashallah. Kwa hiyo mabwana walikuwa wanayo mikataba yao ya madeni, Wanaowadai watu wengine, na kabla ya kulipwa aya za kukataza riba zimeshashuka. Ulipofika wakati waliokubaliana walipane, hawa mabwana wakati huo weshasilimu, ni Waislamu, ndio maana wakaitwa ya ayyuhalladhina amanu, Waislamu kabisa, lakini wanaheshimu mikataba, wakaonyesha mikataba yao. Hapana bwana, tulivyokubaliana hivi, leteni kile kilemba kilichozidi bwana, mali zetu zile leteni. Yani wanasema kwenye mali hakuna imani bwana, haina share. Wamedai hawa mabwana na ile riba yao wapewe, kama kwamba ndo hii ya mwisho, si shakatazwa hii, tulikubaliana kabla haijakatazwa, kwa hiyo hii walepe, walete, walipe. Mtu hutafuta kipengele hata kwenye aya akakichomeka akatumia. Mkataba yetu tuliweka kabla haijaja hili katazo, kwa hiyo hichi bwana itabidi mtulipe. Falamma halla alajalu, ulipofika muda ambao ndo walioandikiana walipane, aradu an yataqadu arriba minhum, wale wanaodai walitaka walipwe na riba yao kutoka kwa wale wanaodaiwa. Sasa nyie si Waislamu, haijakufikeni habari kwamba riba sasa hivi haitakiwi? Mbona mnaidai? Fanazalat hadhihi alaya, ndo ikateremshwa hii aya. Wakaambiwa hao Waislamu, ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, si mmeamini nyinyi? Ittaqullaha, mcheni Allah, msiharibu dini yenu kwa mambo madogo madogo haya, mcheni Allah. Wadharu ma baqiya min riba, deni lenu, rasilimali mliokopesha mshalipwa hiyo hapo. Dharu ma baqiya min riba, hichi kilichobaki mnachokidai cha riba achaneni nacho. In kuntum mu'minin, kama ni waumini kweli acheni hiyo. Immediately mnatakiwa mpractice hili jambo, halikubaliwi tena. Mmeifahamu hiyo aya eh? Sasa usiwe katika mambo yako ya matamanio yako ukaambiwa hichi hakifai, lakini hichi ilikuwa kabla ya nani kwa sasa itabidi alipe. Cha nyuma ushasamehewa. Kuanzia lilipokuja katazo mnatakiwa mtekeleze, muwajibike moja kwa moja. In kuntum mu'minin, kama ni waumini kweli, kuanzia sasa mkome kufanya miamala yote ya riba, na wale ambao mna mikataba hiyo murejeshewe rasilimali tu, kile mlichokopesha basi. Kakopa mtu 100 arejeshe 100, kakopa milioni arejeshe milioni. Ndo kukopa, sio biashara hiyo. Acheni kilichozidi katika riba. Aya inasema ikhshaw rabbakum ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, ikhshaw rabbakum, muogopeni mola wenu. Ndio hiyo ittaqu rabbakum au ittaqullaha, muogopeni mola wenu mlezi. Waraqibuhu, na chungeni, mumtahadhari, tahadharini naye. Hana mjomba, hana baba mdogo, hana mjukuu, hana mtoto hapa. Ukiyakanyaga yatakugharimu. Ogopeni, chungeni sana. Fima tafaluna, kwenye mnayoyafanya, kuweni waangalifu na mnayoyafanya hayo. Rekodi ya kila mnachofanya ipo na mtakuja kulipwa kwa mujibu wa mlichofanya. Kwa hiyo chungeni. Waturuku ma lakum minar riba, acheni hicho mnachodai kwenye mikataba yenu ya madeni ya riba. Hichi cha riba achaneni nacho. Hujaambiwa uache kila ulichokopesha. Dharu ma baqiya minar riba, kile kilichozidi unachotaka upewe cha riba, hicho achana nacho, ndo kilichokatazwa hicho. Uturuku ma lakum minar riba, Acheni hicho mnachodai cha riba, inda nasi, kilichopo kwa watu mliowakopesha. Riba iacheni, chukueni ile rasilimali tu. In kuntum mu'minina billahi haqa, ikiwa nyinyi ni waumini kweli mnaomwamini Allah, Allah huyo ndo aliyekataza riba, acheni hiyo riba. Fa in lam tafalu, kama hamtofanya hivyo mnavyoambiwa kuacha riba, yani kama mtaichukua hiyo riba, faadhanu biharbin min Allahi wa rasulihi, yani mmeshajitangazia vita nyinyi baina yenu na Allah na mtume wake. Vita hii upande mmoja mko nyinyi, upande wa pili mnaogombana nao ni Allah na mjumbe wake aliyemtuma kwenu. Sasa sijui kama hiyo vita mtashinda. Acheni riba, acheni kilichozidi kwenye riba kama ni waumini kweli. Msipofanya hivyo, bimaana msipoacha kula riba, faadhanu biharbin min Allahi wa rasuli, jiwekeni wazi kwamba mmetangaza vita baina yenu. Upande mmoja mko nyinyi, andaeni tu majeshi yenu na silaha nzito, lakini mnaopambana nao upande wa pili ni Allah na mjumbe wake aliyemtuma kwenu. Mjumbe hajakufikishieni ili katazo. Sasa kama mnayaweza, pameshatangazwa vita kati ya Allah na mtume wake na nyinyi. Yani wa in lam tatruku at-taamula birriba, kama hamtaacha miamala ya riba, faiqinu biharbi llahi wa rasulihi lakum, kuweni na uhakika kwamba pana vita, vimeshaidhinishwa vita baina ya Allah na mtume wake upande mmoja na nyinyi upande wa pili. Jipangeni kama mnayaweza. Qala Ibn Abbas, amesema Bwana Abdullah ibn Abbas habrul Islam, yuqalu liakili riba yauma alqiyama, mtu aliyekula riba, yani kala thamani inayotokana na riba hapa duniani. Na in fact si lazima uwe umekula kama chakula, umefanya muamala wa riba alafu ukatumia thamani yake, umejengea nyumba, umenunulia gari, umefanya hivi. Lugha ya ufupi, umekula riba. Ibn Abbas anasema yuqalu liakili riba yauma alqiyama, siku ya kiyama mtu aliyekula riba ataambiwa khudh silahaka lilharbi, we hebu chukua silaha yako, uko kwenye mapambano sasa hivi, tupambane. Kama mpiganaji mzuri, mpambanaji mzuri, basi jilodi, jiandae kimapambano. Hapa kuna mapambano kati yangu na wewe. Sasa sijui kama huyo unayepambana naye unamuweza. Wa in tubtum, aya zinaendelea kutufunza, ikiwa mtatubu mkaacha hiyo miamala ya riba, falakum ruusu amwalikum, Allah ameshakuthibitishieni, ameshakuhalalishieni rasilimali zenu. Kakataa riba, hajakataa kile cha msingi ulichokopesha, hichi ni chako. Ukiacha ukaridhika kwamba sitaki tena miamala ya riba, Allah yuko radhi na wewe uchukue rasilimali yako uliokopesha. Hii ulikopesha milioni, kachukue milioni yako. Ulikopesha milioni 100, kachukue milioni 100 yako. Hicho mlichokubaliana cha zaidi kwenye mkopo huo, hicho ndo kimepigwa marufuku. Kama muumini achana nacho. Mkitubu, yani mkakubaliana na maamuzi ya Allah, basi hatutaki riba, basi falakum ruusu amwalikum, mmeshahalalishiwa zile mali zenu mlizokopesha ambazo ndo rasul mali. La tazlimuna, baada ya kulipwa hicho mlichokopesha, la tazlimuna, msiendelee kuwadhulumu watu kuanzia sasa. Kuchukua riba ni kumdhulumu mtu. La tazlimuna, msidhulumu watu. Wala tudhlamuna, wala na nyinyi msiridhie kudhulumiwa. Uislamu ndo unasema hivyo, la tadhlimuna wala tudhlamuna, msidhulumu wengine na ninyi msikubali kila siku mkawa mnadhulumiwa tu.
Mkijua hii dhulma, pambaneni muikomeshe hiyo dhulma. Inna Allaha ya'muru bil adli, Allah anaamrisha uadilifu. Aya ya 90 sura ya 16. Inna Allaha ya'muru bil adli, Allah anaamrisha uadilifu. Wal ihsani, anaamrisha watu watendeane wema, wafanyane ihsani. Wa itai dhil qurba, na anawaamrisha watu kwenye ngazi ya familia, basi kila mwana family awe ni mtu muhimu, mwenye mchango, mwenye msaada kwa familia yake. Vizuri kuanzia kwenye familia, Allah anaamrisha hivyo. Wa yanha anil fahshai, na Allah anakataza mambo machafu, fawahish, kama zinaa na mambo mengine yanayoambatana na hayo fawahish. Allah amekataza, strictly prohibited, hataki mambo machafu. Wa yanha anil fahshai, na anakataza machafu, walmunkari, na mambo yote maovu. Miongoni mwa maovu ndi hizi dhulma kwenye miamala ya mali na mambo mengine, au masala ya akida na ibada, kuabudu kisichofaa, yote ni munkarati. Amekataza Allah. Anataka mujitambue mmeumbwa na mumfahamu muumba wenu, mumwabudu peke yake. Ukifanya tofauti wewe unadhulumu. Inna shirka la dhulmun adhim, shirki ni dhulma kubwa. Tena unamdhulumu Mola wako muumba, mmiliki wa ulimwengu mbinguni na ardhini, unamdhulumu haki yake. Yani unaichukua haki na heshima ya Allah unaipeleka pasipo stahiki. Hiyo ni munkari miongoni mwa munkarati. Wayanha anil fahshai wal munkari wal baghi, Allah anakataza machafu, anakataza maovu, anakataza na magomvi, watu kuwa wanagombana mara kwa mara. Huyu kabuni zengwe la kumsumbua huyu, huyu sijui kataka kugombana na huyu, anatengeneza huyu na huyu, nataka wagombane na wagombanisha. Haya Allah hapendi, hataki, kaya kataza. Yani aya moja ina maneno machache, lakini kama mtakaa mkaizingatia ni muhimu kweli kweli. Yaidhukum la'allakum tadhakkarun, Mola wenu anakupeni mawaidha hayo, labda mtaingia akili, mtafahamu umuhimu wa hichi mlichoambiwa. Kwa hiyo anasema Allah, komeni na miamala ya riba kwa sababu ni dhulma. Mkiacha riba, rasilimali zenu mlizokopesha daini hizo hizo tu, hizo Allah yuradhi mdai, ni chenu. Falakum ruusu amwalikum, ni haki yenu rasilimali mliokopesha. La tadhlimuna, baada ya kukiri kuacha riba na mkalipwa kile mlichokopesha, msiendelee tena na dhulma kama hizi mkawadhulumu watu. Msidhulumu watu, wala tudhlamuna, na nyinyi msiruhusu, msiweke mianya ya kudhulumiwa. Uadilifu unahitajika. Irrajatum ani riba, ikiwa mtakoma kufanya miamala ya riba, wataraktumuhu, mkaachana nayo kabisa, falakum aslul mali, Allah amekuhalalishieni msingi wa mali yenu, asili ya mali yenu, kile ulichokopesha chenyewe kirudishwe kile kile, ndo kukopa, usidai zaidi. Falakum aslul mali, mmeidhinishiwa asili ya mali, alladhi, mali ambayo dafaatumuhu, mulioitoa kumkopesha mtu, min ghairi ziyadatin wala nuksan, murejeshewe kile kile pasi na nyongeza wala kupunguzwa kidogo. Sio kakopa 100 akakuletea 90 kaambia hii basi 10 utansame. Hapana, itakuwa yeye sasa anakudhulumu wewe. Msidhulumu na msikubali kudhulumiwa. Kama mkataba ulikuwa ni deni, kakopa, alipe, lakini akilipa usimdai nyongeza, na yeye akaja akalipa, asije akalipa chini ya alichokopa. Uadilifu unahitajika, mikataba iheshimiwe, makubaliano ni muhimu yakatendewa haki. Wa in kana dhu usratin, bado tunafunzwa kwenye miamala ya ukopeshanaji. Wa in kana dhu usratin, ikiwa aliyekopa ni mtu hali yake ngumu, pato lake dogo, unamjua huyu jamaa ana shida, hajazipata kweli, angezipata angeshanilipa, Wa in kana, itakapokuwa au atakapokuwa unayemdai, dhu usratin, mtu mwenyewe choka mbaya. Lugha hiyo nadhani mtanifahamu mapema. Hali yake ngumu, mapato yake hayalingani na matumizi yake ya siku. Ukimwona mtu umemkopesha hajarejesha, kachelewa, na ukajua ni kwa sababu ya shida alionayo, fanadhiratun ila maisara, we uliyekopesha kuwa mvumilivu mpaka huyu jamaa atakapoepesikiwa, hali yake itakapokuwa nzuri, mvumilie kidogo. Allah ndo anatoa hayo maagizo eh? Kama uliyemkopesha kidogo sasa hivi mambo yake hayako vizuri, fanadhiratun, msubirie, mngojee, ila maisara, mpaka atakapopata yusr, wepesi. Akapata ataleta. Isiwe tena tulikubaliana baada ya muda fulani, muda ushapita, unanizingua tena, yakatokea mengine kabisa ya kupigana, kushtakiana, kutengenezeana kesi. Angalia hali, ukiona kweli nzito, basi tafuta namna nyingine na umvumilie huyu ndugu yako. Idha kana almustadini mu'siran, atakapokuwa aliyekopeshwa, yani mwenye deni, sasa hivi pato lake dogo, hali yake ngumu, ana uzito kidogo wa kurejesha. Fa alaikum an tamhaluhu, nyinyi wadai jukumu lenu ni kumsubiria kidogo, mpeni muda. Ila wakti lyusri, mpaka wakati wa wepesi wake. Labda anategemea sana mazao ya kilimo, keshajitahidi kalima, mazao yake hayajakomaa, we unang'ang'ania tu, siku zishafika tulizokubaliana. Huyu unajua mpaka avune auze ndo nitapata changu, basi msubirie siku ya mavuno, kasimamie mazao. Unaona bwana, asije akaghairi, upate chako. Mvumilie mpaka atakapopata uwezekano wa kukulipa. La kama kana ahlul jahiliya, msifanye nyinyi sasa wakati wa Uislamu wenu kama ilivyokuwa hali wakati wa ujahilia. Deni la riba halafu lina mkataba wa muda maalum wa kulipwa. Ukifika muda wa kulipwa na aliyetakiwa alipe anatakiwa alipe na riba. Ukifika muda mliokubaliana hajalipa, ile riba inaongezeka tena, anapewa muda mwingine, lakini na riba imeongezeka. Sasa hii riba inazaa kila mwaka, inazaa au kila musimu mlokubaliana mlipane, ukifika inazaa inazaa. Inawezekana riba ikawa kubwa kuliko hiyo rasilimali mtu alochukua. Anasubiriwa, lakini anapigiwa mahesabu tu. Msifanyiane kama mlivyokuwa mnafanyiana wakati wa ujahilia. Yakulu ahaduhum limadinihi, mmoja kati yao alikuwa anamwambia mdai wake, yani mtu anayemdai, anayedai anamwambia anayemdai, imma an taqdi wa imma an turbi, muda tulokubaliana bwana, tarehe ni kesho, lipa au naongeza riba. Kama riba ilikuwa ni 25%, ile 25% anaiweka tena, inakuwa urejeshe na 50%. Ulikopa 100, tulikubaliana urejeshe 150. Sasa hivi itabidi ulipe 200 kwa sababu muda ndo leo ushafika, utaleta 200. Mmefahamu hiyo eh? Huko wakati wa ujahilia walikuwa wanafanyiana hivyo, na hii sio wakati wa ujahilia, mpaka leo hayo madeni ya kimataifa unosikia yanakuwa kila siku ni kwa sababu mikataba yake ya riba. Kila ukichelewa kulipa, jamaa wanaweka figures tu, inapanda tu, riba inazaa. Sasa huu ni ujahilia, bado watu wana uenzi, upo duniani. Wa antasaddaqu, kama mtasamehe. Hiyo antasaddaqu, nyinyi mnaodai, mnaomdai mshamuona mzito, hali yake ngumu, basi Kutasadaki kwenu ni kusema tumesamehe, bwana, ile deni nimekusamehe. Wa antasaddaqu, kama mtatasadaki hicho mnachodai, khairul lakum, wallahi mbele ya Allah ni bora kwenu. Anazungumzwa mtu ambaye anadaiwa na hali yake ngumu. Wa in kana dhu usratin, anayedaiwa kama ni mzito, yani maisha yake magumu, fanadhiratun ila maisara, nyinyi wadai msubirieni mpaka atakapoepesikiwa, hali yake itakapokuwa inaruhusu kulipa. Wa antasaddaqu, lakini upande wa pili kama mtatasadaki, nyinyi wadai mtatasadaki kwa kusamehe, khairul lakum, kufanya hivyo ni bora kwenu, hata Allah anasamehe. In kuntum taalamun, kama mnajua jambo bora basi hilo ni bora. Huyu jamaa kweli hali yake ngumu, nimemsamehe. Hii umetasadaki. Kufanya hivyo ni bora. Ikiwa mnajua jambo bora basi hili jambo bora mnaodai. Imefahamika hiyo aya? Yani in tajawaztum amma lakum indahu, ikiwa mtasamehe hiyo mali yenu iliyoko kwa huyo anayedaiwa, fahuwa akramu wa afdal, huo ni ukarimu ulioje na ni jambo bora nyinyi kufanya hivyo kwa mtu ambaye ni mnyonge kashindwa kulipa. In kuntum taalamuna ma fihi min adh-dhikri aljamili wal ajri alazimi, ikiwa mnajua kinachopatikana ndani ya kufanya hivyo, kwanza wewe unatajwa vyema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na umeandaliwa ujira mkubwa kama unaamini malipo ya akhera. Wewe ukifanya hivyo kumsamehe aliyekuwa na uzito, unapata dhikru aljamil mbele ya Allah, unazungumzwa vizuri kama Allah ambavyo anasema yuhibbul afwa, basi na wewe ukawa afu, unapata sifa njema. Wal ajri alazim, na unapata ujira mkubwa siku ya kuja kulipwa kuliko hicho ulichokopesha. Yani unalipwa mpaka utasema bora ningelifanya zaidi ya vile, na uwezo wa kufanya hivyo nilikuwa nao. Thumma hadhara taala, baada ya aya hizo ambazo zilikuwa zinazungumzia miamala ya riba, mwisho kwenye aya ya 281 Allah anatahadharisha, na kwa aya hii tutafungia darsa yetu leo. Hadhara taala ibadahu, amehadharisha Allah mtukufu kuwatahadharisha waja wake, min dhalika alyaumi rahib, wajiandae na waogope hiyo siku inayotisha, siku ya Kiyama. Leo wako hapa wanafurahia dunia yao, lakini wakumbuke kuna siku moja ngumu sana inatisha. Alladhi, siku ambayo la yanfau fihi illa al-amala saliha, hanufaiki mtu ndani ya siku hiyo isipokuwa ananufaika na amali yake njema. Hakuna kitakachomnufaisha mtu siku hiyo ila amali yake njema aliyofanya. Kwa hiyo hata huku kusamehe ni miongoni mwa amali njema. Wewe unang'ang'ania tu deni kwa mtu ambalo hata kama hakukulipa uko vizuri, uko well off, haijakupunguzia chochote, lakini unataka madam changu lazima lazima, na hichi tanguliza kwa ajili ya akhira, msamehe kwa ajili ya Allah. Akakumbusha Allah hiyo siku moja ngumu na nzito. Faqala, akasema wattaqu yauman, hebu jikingeni na shari ya siku. Wattaqu ndo ile ile attaqwa, jikingeni, jiepusheni na shari ya siku ambayo turjauna fihi ila Allah, kwenye siku hiyo nyote mtakuwa mmerejeshwa kwa Allah, mmesimama kwenye uwanja mmoja kwa ajili ya mahakama, mpigiwe mahesabu, tathmini ya kazi zenu zinapigwa thamani, alafu mlipwe. Ikumbukeni na hiyo siku nayo muitahadhari, mujitayarishe nayo. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kesha mkeshahudhurishwa mbele ya Allah siku hiyo, kila mtu analipwa alichokifanya. Tuwaffa kullu nafsin, analipwa kila mtu. Nafsi ni nafsi ya mtu, kila mtu analipwa ma kasabat, kile alichokifanya duniani. Sasa wewe kila siku kutwa kucha yako na mambo yako tu ya dunia, ibada kidogo, kumkumbuka Mola wako kidogo, basi hata hizi amali ambazo zimo ndani ya uwezo wako unashindwa kufanya kwa ajili ya kesho.
Swala zikupige chenga. Hata ukija kwenye kuswali, performance yako kwenye swala mbovu. Hata ikija hiyo Ramadhani kufunga, funga yako feki. Almradi unaenda hija, hija yenyewe ina matatizo tele. Hata hizi zilizo ndani ya uwezo wako pia unashindwa kufanya. Amali ndiyo umefanya, lakini unazingatia ubora wa amali zako, na huko kuna ukaguzi ujue, zinakaguliwa ni nzuri kwa asilimia ngapi. Unalipwa kwa mujibu wa ubora wa amali yako. Kama mali zenyewe zote mbovu, hizi ulizokuwa uwezo wa kuzifanya unao, unazipotezea. Sasa tahadhari, ogopa hiyo siku. Wattaqu yauman, iogopeni siku, bimaana mjitayarishe nayo, mujikinge na shari za siku hiyo. Turjauna fihi, kwenye siku hiyo nyote mtakuwa mmesharejeshwa, ila Allahi, kwa Allah, mko mbele yake. Thumma, kesha mkeshafika mbele yake, sio mmefika tu, tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kila mtu analipwa kile alichokifanya, alichokichuma hapa duniani. Wahum la yuzlamun, na watu siku hiyo hawatodhulumiwa hata chembe, hudhulumiwi hata kidogo. Unalipwa kwa mujibu wa uzuri, ubora wa kazi yako. Tena kazi unayolipwa ni ile ulomfanyia yule anayelipa siku hiyo. Hulipwi kazi ambayo hukuifanya kwa ajili ya Allah, ulizozifanya kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya bosi wako. Bosi wako mshakubaliana kisha kulipa mshahara, kakutuma wewe huwa watu wengine wana magenge ya ujambazi. Mmepewa mchongo wa kazi, basi mnaenda kuua watu, mnawanyang'anya mali zao. Tena majambazi watiifu sana kwa mabosi wao, maana bosi ukimzingua anakutupa, kukutupa ni kukuua. Sasa mtu anaajiriwa na mtu kazi mbaya za dhambi, lakini anazifanya kwa uadilifu, kwa uaminifu, anatii kila analoagizwa. Kazi yenyewe yote maasi. Je, za Mola wenu anazoagiza mnazifanya vizuri hivyo hivyo? Ziko kamili? Kwa hiyo mnakwenda kulipwa. Tuwafa, alwafa, maanake unalipwa kikamilifu kwa mujibu wa thamani ya kazi yako, huongezewi, hupunguziwi. Nyongeza kwa Allah ipo, lakini ile aliyoahidi mwenyewe ni kuanzia 10 mpaka 700, mpaka mwingine anaweza akazidi 700. Hapa panaangaliwa performance, accuracy, durability na vitu vingine. Umefahamu eh? Sasa sisi tunavuruga vuruga tu, nasema ahera hakuna mwenye uhakika nayo. Mna uhakika na dunia yenu, na hiyo dunia haina uhakika vile vile, inatutupa kila siku, tunaenda mazikoni, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo unahangaika na dunia na dunia inakuacha. Ikikuacha dunia, uko unakokwenda hujatayarisha chochote. Ndio maana linatumika hili neno wattaqu, wattaqu, jikingeni, tahadharini, chukueni hatua, fanyeni matayarisho. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allahi, iogopeni siku ambayo kwenye siku hiyo nyote mtakuwa mmesharejea kwa Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha mkirudi kila mtu analipwa kwa mujibu wa alichokichuma. Wahum la yudhlamun, na watu waliorudi kwa Allah hawatadhulumiwa. Allah ni mwadilifu sana. Ihdharu yawman, tahadharini na siku, saturjauna fihi ila rabbikum, siku ambayo kwenye siku hiyo mtakuwa mmesharejeshwa kwa Mola wenu. Thumma tuwaffa kullu nafsin hisabaha, kisha mkesharudi kila mtu analipwa hisabu yake, majumuisho ya kazi zake alizomfanyia mlipaji wa siku hiyo ambaye ndo Mola wake. Anakagua kazi zako ulizomfanyia ibada. Huna kitu, wewe umejitia matatizoni mwenyewe. Fanyeni cha kwenda kulipwa siku hiyo. Hiyo siku sio ya utani, ipo kweli. Mkiamini ipo, msipoamini ipo. Mkijitayarisha ipo, msipojitayarisha ipo. Sasa wewe nenda, huna matayarisho, alafu uone matokeo yake utafikia wapi. Kila mtu analipwa kwa mujibu wa kazi yake aliyoifanya. Wa antum la tudhlamuna, nanyi siku hiyo hamtadhulumiwa chochote. Waqad khutimat hadhihi alayati, aya hizi za riba Zimehitimishiwa maneno haya, zimefungiwa maneno haya. Khutimat hadhihi alayati alkarima, zimehitimishwa aya hizi tukufu zenye somo la miamala ya riba, bihadhihi alaya, kwa aya hii ya 281. Aljamiatu almania, hii aya imejumuisha ndani yake kila kitu, halafu hairuhusu vitu vingine kupenya. Inamkinga mtu mwenye imani, kama ni kweli ana imani, abaki katika imani yake na awe na tabia ya kufanya vizuri mambo yake, maana mali zako ndo rasilimali yako. Allati kanat akhiru ma nazala min alqurani. Shekhe anasema aya hii ndiyo iliyokuwa aya ya mwisho kuteremka katika Qurani tukufu. Baada ya aya hii Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuishi sana, akafariki dunia. Wa binuzuliha, na kwa kushushwa aya hii, inqataa alwahyu, wahai ulikatika, hakuletewa tena mtume wahai mwingine. Hii ndo ilikuwa aya ya mwisho kwa mujibu wa huyu shekhe alivyosema. Wafiha, na katika aya hii, tadhkiru libadi, wanakumbushwa waja wote, mie na weye, anayetaka na asiyetaka hiari yake. Waja wote wa Allah wanakumbushwa kwa aya hii, bidhalika alyaumi alasibi shadidi, wanakumbushwa wasiiweke mbali katika nadhari zao, wasiipotezee, wasiidharau hiyo siku moja ambayo ni ngumu, inatisha. Leo uko huru, unaenda na dunia yako na matamanio yako. Kuna siku moja tata sana, unaambiwa usiisahau hiyo, usighafilike nayo, ujitayarishe, ujiandae. Sasa wewe ukijiandaa, well and good. Kama huna maandalizi yoyote, litakalokukuta litakuwa ni lako mwenyewe, ni haki yako, ndicho ulichoandaa. Maana ukiandaa kufeli, manake kama hujiandai ndo unaandaa kufeli, na ukiandaa kufeli, matatizo ya aliyefeli yanajulikana. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, hadhihi alayatu, aya hii ya 281, akhiru ma nazala min alqurani alazim, hii ndo aya ya mwisho kushuka katika Qurani tukufu. Waqad asha an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam ba'da nuzuliha, Mtume wetu sallallahu alayhi wasallama aliishi baada ya kupewa aya hii 9 layalin, siku 9 tu. Yani hizo siku 9 zilikuwa ziko free, hajashushiwa chochote. Yeye kama alivyoambiwa kwenye Suratu Nasri, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Ikija nusra ya Allah, ukashinda mji wa Maka ule, ukawa chini ya himaya yako, hapo utawaona watu wanaingia kwenye dini ya Allah makundi kwa makundi, yani wanakuja wenyewe kusilimu sasa hivi. Ukiona hivyo, manake mission ya kazi yako imefikia tamati. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, kithirisha sana kumsabihi na kumuhimidia Mola wako na kumuomba msamaha. Kwa hiyo Mtume siku hizi zote alikuwa kazi yake ni tasbih, tahmid, tahlil, istighfari. Hajashushiwa tena wahai mwingine wowote baada ya aya hii. Baada ya hiyo idha jaa ndo ziliteremka teremka, miongoni mwazo ndo hii. Umefahamiana eh? Thumma intakala ila rafiqi al-a'la, baada ya siku zake 9 hizo akafariki dunia. Kwa leo inshallah tuishie hapo, labda tu kwa haraka haraka nirudie tafsiri ya neno kwa neno. Tutaonana darsa ijayo inshallah. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqati, Allah huiondolea baraka mali iliyofanyiwa miamala ya riba na huibariki mali iliyotolewa sadaka. Wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim, na Allah hampendi kila mwenye tabia ya kupingapinga maagizo yake na akatenda matendo ambayo ni dhambi, anakosea. Hampendi Allah mtu anayefanya makusudi, anapuuza anayoambiwa na anafanya anayotaka mwenyewe ambayo ni makosa. Innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika ya wenye kuamini na wakatenda mema, Imani yao inawatuma wayatekeleze yale mambo yanayonasibiana na imani. Wa aqamu salata wa atau zakata, wakaswali swala zao vizuri na wakatekeleza amali ya zaka kwenye mali zao. Lahum ajruhum inda rabbihim, hawa ndio watakaokuta ujira wa amali zao mbele ya Mola wao. Wasiokuwa na sifa hizi wanatumia tu wakati wao wa duniani, hawana cha kwenda kulipwa akhera. Wakiondoka hapa ndo mambo yao yameisha. Wala khawfun alaihim, hawa waliofanya kwa ajili ya Allah hakuna hofu juu yao, wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika. Ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha, mcheni Allah, wadharu ma baqiya min arriba, achaneni na kilichozidi katika riba. Daini kile tu cha msingi mlichokopesha, hichi kilichozidi kilichobaki katika riba achaneni nacho, msichukue. In kuntum mu'minin, kama ni kweli mnadai nyinyi waumini, riba msichukue. Hata kama mshaandikiana huo mkataba vunjeni. Fa in lam tafalu, kama hamkufanya mnavyoambiwa, yani kama mkikataa kuacha riba, faadhanu biharbi min Allahi wa rasuli, kuna tangazo la vita kati yenu upande mmoja na Allah na mtume wake upande wa pili. Wa in tubtum, na mkikoma kufanya miamala ya riba, falakum ruusu amwalikum, chukueni, ni halali yenu rasilimali zenu mlizokopesha, hicho cha juu acheni. La tadhlimuna, msiendelee baada ya kushuka katazo hili kudhulumu watu, msidhulumu. Wala tudhlamuna, wala msidhulumiwe, msikubali kudhulumiwa, msidhulumu na msidhulumiwe, uadilifu utendeke. Wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, kama anayedaiwa yuko katika hali nzito, mambo yake magumu, mvumilieni mpaka atakapoepesikiwa, atakapopata wepesi wa kulipa. Wa antasaddaqu, lakini pia mkisamehe, khairul lakum, ni bora kwenu. Mkimsamehe mtu ambaye kawa mgumu kulipa kwa sababu ya uzito wa mapato yake, inakuwa ni kheri kwenu. In kuntum taalamun, kama mnajua jambo bora, basi hilo ni jambo bora. Kuweni wasamehevu. Wattaqu yawman, na hebu iogopeni siku, turjauna fihi ila Allah, siku ambayo mtakuwa mmerejeshwa nyote kwa Allah. Hebu iogopeni hiyo siku, siku moja ngumu mno. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kesha atalipwa kila mtu alichokichuma. Wahum la yudhlamun, na hawatadhulumiwa. Katika kulipwa kwao hakuna dhulma. Hudhulumiwi kwa kupotezewa vitu vyako ulivyostahiki kulipwa, wala hudhulumiwi kwa kusingiziwa kesi ambayo haikuhusu. Mbele ya Allah hivyo vitu hakuna. Hivyo tunafanyiana hapa, unapewa ubakaji wakati huna ubakaji, unaambiwa gaidi wakati hata hufanani nao, unaambiwa hivi na sivyo. Duniani tunafanya, lakini kwa Allah vitu hivi hakuna. Hadhulumiwi mtu kwa kupewa jambo ambalo si lake, wala hadhulumiwi mtu kwa kupunguziwa lake likakosekana kwenye orodha ya vitu vyake anavyostahiki kulipwa. Kila utakachofanya kipo na utakuta thamani yake ni hii na unalipwa. Naambiwa muiogope hiyo siku, kwa sababu kuna watu watakuja wameishi sana miaka 80, 90, 100, 200, wengine huko nyuma waliishi miaka 1000. Miaka yote aliyoishi hakutengeneza kheri yoyote kwa ajili ya hiyo siku. Anakwenda kakodoa macho tu, anaona watu waliolipwa vyao, wengine walikuwa mahasimu zake, kesha kugombana nao hapa duniani, kumbe ndo walikuwa wako kwenye haki, yeye anawadhulumu. Hiyo ni siku moja mbaya. Kwa hiyo hii wataku yauman ina maana nzito mno. Jitahadharisheni na mfanye maandalizi ya kuja kuingia kwenye hiyo siku ambayo turjauna fihi ila Allah. Kwenye hiyo siku hakuna atakayepotea, nyote mnarejeshwa kwa Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kesha siku hiyo ndo siku ya malipo, kila mtu analipwa alichokichuma. Kwa hiyo chumeni vizuri mkalipwe vizuri. Acheni kuchuma vibaya ambayo malipo yake hivyo vibaya yatakwenda kukuwekeni pabaya. Hiyo siku moja mbaya, tahadharini nayo.